Hatimaye mzee Ndeonasia Toyo ambaye ni baba mzazi wa Neema Toyo au kwa jina lingine Masa mwenye umri wa miaka 30, mfanyakazi wa Boa Bank tawi la Kahama Shinyanga, ambaye ameuawa na watu wasiojulikana kwa kumwagiwa petroli na kisha kumchoma moto na kumsababishia kifo. Amesema mtoto wake kabla ya kuuawa alikuwa na stress na kulazimika kutoka Kahama na kurudi kwa wazazi wake Kibaha ili kuongea nao, na alishawaambia machache kati ya mengi yaliyomsababishia stress hizo. Kwenye mahojiano yake na mtangazaji wa Mwananchi wa habari Bakari Chivumba, Mzee Toyo ambaye ni mkazi wa Mbonde kata ya kwa Matias wilaya ya Kibaha amesimulia kilichotokea Masa siku ya tukio, huku akisema kwa sasa ataeleza kwa kina aliyoambiwa na mtoto wake ili kuepusha kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi. Masa alikuwa na stress, alikuwa stressed, she was stressed. Kwa hiyo alirudi Kibaha ili kuelezea wazazi wake yaliyomsibu, na alitueleza machache. Angenieleza yote labda ningejua zaidi, lakini 3/3 quarters of information I have, but nataka jeshi la polisi lifanye kazi yake. Mzee Toyo amesema anaamini kifo cha mwanae hakijachangiwa na wivu wa mapenzi bali vingine. Masa hakuwa na mgomvi na kamwe sijawahi kusikia amegombana na mtu, na hakuwa na boyfriend Kibaha. Alikuwa anajiandaa kuolewa mwaka huu na boyfriend wake mchumba alishamleta hapa nyumbani. Mchumba wa Masa alikuja tangu tukio lililotokea, amekaa na sisi mpaka msiba umetokea. Wazazi wake wote kuna watu kama 8 na kutoka Mbeya umekuja boyfriend, na Masa ni mtu wa Mbeya, alikuwa anafanya kazi jijini Arusha, walikuwa waishi pamoja yeye na Masa. Ni taarifa kutoka uto Kibaha. Mzee Ndeonasia Toyo ambaye ni baba mzazi wa Neema Toyo au kwa jina jingine Martha mwenye umri wa miaka 30, mfanyakazi wa Boa Benki tawi la Kahama Shinyanga, ambaye ameuawa na watu wasiojulikana kwa kumwagiwa petroli na kisha kumchoma moto na kumsababishia kifo. Amesema mtoto wake kabla ya kuuawa alikuwa na stress na kulazimika kutoka Kahama na kurudi kwa wazazi wake Kibaha ili kuongea nao, na aliwaambia machache kati ya mengi yaliyomsababishia stress. Na watu 7 kutoka kaya 4 tofauti wamefariki baada ya kula nyama ya samaki aina ya kasa anayesadikiwa kuwa na sumu. Kaimu RPC mkoa wa kipolisi Rufiji Kanuti Msaki amesema tukio hilo lilitokea Machi 12 mwaka 2023 katika kijiji cha Bweni na kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, wilaya ya Mafia. Majina yaliyofariki katika tukio ni Abdalla Abibu Kiombo mwenye umri wa miaka 23, Makame Atibu Kiombo mwenye umri wa miaka 18, Mohamed Juma Makazi na Ali Sulemani Salim Omari Njombe mwenye umri wa miaka 28, Minza Juma mwenye umri wa miaka 22 na Love Zaman Kalum mwenye umri wa miaka 28. Watu hao walifariki majira tofauti tofauti na miili yao imefanyiwa uchunguzi na kitabibu katika hospitali ya wilaya ya Mafia na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Chanzo cha tukio hilo bado kinaendelea kuchunguzwa. Watuhumiwa watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi wilaya ya Mafia kwa mahojiano zaidi. Katika hatua hiyo, watuhumiwa hao wameelezwa katika hospitali ya wilaya ya Mafia baada ya kuzidiwa wakiwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi, kwani nao walikula nyama ya samaki huyo. Polisi inatoa wito kwa wavuvi wilaya ya Mafia kuacha tabia ya kuvua samaki aina ya kasa ambao ni nyara za serikali, bali wafuate taratibu za kisheria za uvuvi wa samaki hao. Jeshi la polisi litaendelea na kuchunguza hatua kali za wavuvi wasiofuata taratibu na sheria za nchi. Ni taarifa kutoka huko Mafia. Hatimaye watu 7 kutoka kaya 4 tofauti wamefariki baada ya kula nyama ya samaki aina ya kasa anayesadikiwa kuwa na sumu. Kaimu RPC mkoa wa kipolisi Rufiji Kanuti Masaki amesema tukio hilo lilitokea Machi 12 mwaka 2023 katika kijiji cha Bweni na kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, wilaya ya Mafia.